A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na mimma 'allamtana wa zidna ilma. Tukiwa tunaendelea na darasa letu la kitabu Tauhid, darasa ya mwisho tuliishia katika mlango unaosema babu ma jaa anna ba'dha hadhihi al-umma ya'budu awthana. Mlango umekuja kubainisha ya kwamba baadhi ya umma huu wataabudia mizimu, wataabudia mizimu. Mizimu. Tukisema mizimu, al-awthan, kama tulivyoelezea mwanzo, wanaingia masanamu wa kuchongwa, lakini pia yanaingia mawe, miti na wale watu waliokufa waliomo makaburini. Hawa wote ni nani? Ni authani, ambao Kiswahili tunasema mizimu. Kwa hiyo jambo hilo ni ushirikina, linapingana na tauhid. Linapingana na nini? Tauhid. Hili ndilo ambalo imepelekea Sheikh kuweka mlango huu katika kitabu hichi, Allah mrehemu, na kuonyesha si kweli maneno ya wanaosema kwamba hakutopatikana shirki katika umma huu. Hizi kauli zipo na wapo watu wanaosema hivyo, na ndio maana mtaona wanafanya ushirikina wazi wazi kwa kujiamini, alafu wanasema sio shirki, wanasema sio shirki. Ila ushirikina wanaofanya hautofautiani na ushirikina ambao Qur'ani imeukataza ndani ya Qur'ani. Yani hakuna tofauti, ni ule ule. Sasa mlango huu tulikwisha usoma sehemu ya mwanzo, na sasa hivi tunaingia sehemu ya pili ambayo ni masail. Anasema fihi masailu. Alula, almasalatu alula, masala ya kwanza, tafsiru ayati nisa, ni tafsiri ya ayati nisa, yani ufafanuzi wake pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, hivi hutazami wale ambao wamepewa fungu katika kitabu. Hawa ni Mayahudi na Manasara. Yu'minuna bijibti wat-taghut. Kwa maana ya kwamba maana ya hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad kwamba hivi hauwaoni Mayahudi na Manasara, hiyo hali walionayo ya kumwabudia sheitani. Ajibtu, jibtu inaingia alkahin, kahin, Yani mganga, aljibtu, alkahin wasahir, hawa wote wanaingia katika maana ya ajibt. Wao hawa Mayahudi na Manasara wanawaamini hawa wachawi, wanawaamini hawa waganga, wataghut na sheitani, na kila kinachoabudiwa hali ya kuwa kiko radhi kinaingia katika hukumu ya taghut, na makusudio hapa ni sheitani. Sasa pamoja na kwamba Mayahudi na Manasara wanawaamini waganga na wachawi na sheitani, hao Mayahudi na Manasara wamepewa kitabu, kitabu ambacho kinawakataza hayo wanaoyafanya. Ndio maana ya aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, hivi hutazami wale ambao wamepewa kitabu, fungu katika kitabu, tena wamesoma, wanajua, Mayahudi na Manasara, lakini pamoja na hivyo wanawaamini waganga, wanawaamini wachawi, wanamwamini sheitani. Maana ya aya hii kuletwa katika huu mlango ni kuonesha ya kwamba ikiwa wamekutangulieni nyinyi Waislamu watu waliokuwepo kabla yenu na wamepewa kitabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho kinawakataza ushirikina, lakini pamoja na hivyo wameufanya ushirikina, basi pia haipingiki kupatikana katika umma huu watu watakaofanya ushirikina pamoja na kwamba na wao wamepewa kitabu ambacho ni Qur'ani. Tunaelewana vizuri? Haipingiki pia katika umma huu kupatikana watu ambao watafanya ushirikina pamoja na kwamba wamepewa kitabu ambacho ni Qur'ani, kama ambavyo imetokea kwa Mayahudi na Manasara wakafanya ushirikina pamoja na kwamba wamepewa nini? Kitabu kinachowakataza kufanya huo ushirikina. Na zaidi ya hapo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambayo inasema, latattabi'unna sunana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha, hakika mtakuja kufuata nyenendo za waliokuwa kabla yenu sawa kwa sawa, yani bila kuwaacha, bila kuchelewa hata kidogo. Hata lau dakhalu hujra dhabbin, hata kama wataingia katika shimo la mburukenge, la dakhaltumuhu, mtaingia. Kumbukeni tulisoma hadithi hii na tukaifasiri, lakini hapa tunaonesha kwa sababu tunasoma masail maana ya aya hii. Mtume aishatuambia sallallahu alaihi wasallam kwamba mtakuja kufuata nyenendo za waliokuwa kabla yenu ambao ni Mayahudi na Manasara. Sasa kama wao walifanya ushirikina pamoja na kwamba wamepewa kitabu, basi na katika nyinyi mtakuja kufanya ushirikina. Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo katika kitabu hichi inaonyesha watakuja watu kufanya ushirikina katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema athania tafsiru ayati al-Maida, tafsiri ya ayati al-Maida ambayo inasema wa qawlihi qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan inda Allahi man la'anahu Allahu wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut. Sema ewe Muhammad, waambie hao Mayahudi, hal unabbiukum bisharrin min dhalik, hivi nikuhabarishe shari iliyokuwa kubwa kuliko hiyo? Nikuhabarisheni shari iliyokuwa kubwa kuliko hiyo. Mathubatan inda Allah, yakiwa ni malipo mabaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Kwa maana ya kwamba hawa Mayahudi wao walikuwa wanamsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu waumini masahaba kwamba wamepotea, na wanaona kwamba makafiri ndio wameongoka zaidi kuliko Waislamu. Kwa hiyo walikuwa wanawatia dosari Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake awajibu, awaambie hivi, nisikuambieni wale ambao wanashari zaidi kuliko hiyo ambao nyinyi mnaisema kwetu kwa madai yenu, tena wana malipo mabaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man laanahu Allah, ni wale ambao tayari Allah aliwalaani, wa ghadhiba alayhi, hawa ndio wanashari zaidi kuliko hata hiyo mnaoisema kwetu, kama kweli ipo. Man laanahu Allah, wale ambao Allah kawalaani, wa ghadhiba alayhim, na akawachukia, wajaala minhumul qiradata wal khanazir, na akawafanya katika wao ni manyani na manguruwe, wa abada taghut, na wakaabudia mataghut, yani wakamwabudia shetani, wakamfuata shetani. Sawa. Manyani waliofanya manyani hapa ni Mayahudi, ashabu sabt, na waliofanywa kuwa ni manguruwe ni watu wa Nasara, ashabu Isa, ashabu maidati Isa. Hao walifanywa kuwa manguruwe. Na wanachuoni wanasema kama alivyotaja Sheikh Fauzan katika kitabu chake kwamba ni hao hao Mayahudi ndio waliofanywa manyani na wakafanywa manguruwe, kwa maana ya kwamba vijana walikuwa manyani, wazee wao wakawa manguruwe. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo katika aya hii inaonyesha kama tabia hii imepatikana kwa Mayahudi kuwasema vibaya Waislamu, hali ya kuwa ubaya wao ndio wanao, tena ubaya uliowapelekea mpaka wakageuzwa kuwa manyani na manguruwe, na tabia yao ya kuabudia matwaguti. Basi kama haya yametokea kwa wao, basi na kwa nyinyi Waislamu, umma wa Muhammad, haya yatatokea. Katika faida ambayo inapatikana katika aya hii ni kumjibu muovu kwa kuonyesha aibu zake alizonazo, ikiwa yeye atakupakaza sifa mbaya ambayo hauna. Hii aya ni dalili ambayo ikiwa mtu atakupakaza sifa ambayo huna, basi utamjibu kwa kubainisha sifa zake yeye ambazo ni mbaya ambazo anazo, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha katika aya hii. Na ndivyo ambavyo sisi tulivyofanya kipindi tuna radi masufi, baada ya kuwa wao wanatusema masalafi kwa majina mabaya na sifa mbaya, basi na sisi tukabainisha sifa zao mbaya walizonazo katika kundi lao au katika itikadi yao au tarika zao za kisufi, kwa kutaja machafu mengi na aibu na upotovu mwingi waliokuwa nao masufi. Kwa hili ndilo ambalo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanye kwa Mayahudi. Athalitha, masala ya tatu, tafsiru ayatil kahfi, ni tafsiri ya ayatul kahfi ambayo inasema qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, wakasema wale ambao ghalabu ala amrihim, ni wale watu ambao wana amri, viongozi, kwamba hawa vijana tutawajengea msikiti.
Maana wameshakufa, sasa sisi tutawajengea msikiti. Msikiti wa kazi gani? Ili watu wawe wanakuja msikitini pale wanaswali, wakiwaona wale wanahamasika nao, wanakumbuka wema wao, wanafanya ibada, wanachukua baraka kwa wao. Je, jambo zima la kujengea misikiti, la kujengea makaburi msikiti linafaa? Halifai, kama ambavyo tumeona katika hadithi za nyuma huku kwenye mlango wa nyuma ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewalaani au kawaombea laana Mayahudi na Manaswara aliposema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad ishtadda ghadabu Allahi ala qaumin ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida. Kwa hiyo ikaonyesha kwamba jambo hili halifai na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amewalaani wale ambao wameyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Na pia katika hadithi nyingine, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zairati alqubur walmuttakhidhina 'alayha almasajida wassurja. Na dalili zingine ambazo zinaonyesha kulaaniwa wale ambao wanajenga kulaaniwa Mayahudi kwa vitendo vyao vya kujengea makaburi misikiti. Sasa je, katika zama hizi wapo watu wanaofanya hivyo, wanajengea makaburi misikiti? Wapo? Ni watu gani? Ni masufi. Ndio jibu la haraka sana. Yaani kwa sasa hivi ukiuliza ni watu gani ambao wanajengea makaburi misikiti, haraka haraka kabisa utajibiwa masufi, sababu ni jambo lilichokuwa wazi. Na ukiulizwa na kina nani wanaoabudia watu makaburini, utasema kina nani? Masufi ndio wanaabudia watu wa makaburi, wanaabudia watu waliomo ndani ya makaburi. Kwa hiyo hii aya inaonyesha kwamba haifai kaburi kujengewa msikiti, sababu kufanya hivyo ni sababu ya kuliabudia ilo kaburi, na kama ambavyo tumeona dalili zikikataza. Sasa sijajua hawa masufi wanaofanya hivi hili jambo wametoa wapi? Arabia, masala ya nne, wa hiya min ahammiha, na ni masala ya muhimu zaidi, aliposema ma maana al-iman bil-jibti wat-taghut fi hadha al-mawdi', ni nini maana ya kuamini al-jibt, waganga wachawi, na kumwamini sheitani katika aya hii? Yani Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba Mayahudi na Manaswara wanawaamini wachawi, wanawaamini waganga, wanamwamini sheitani. Je, alikuwa anakusudia nini katika aya hii? Anakusudia kwamba anasema hal huwa i'tiqadu qalbi, je, makusudio yake ni kwamba ni itikadi ya moyoni mwao, wanaitakidi hivyo ndivyo, yani ndio dini yao iko hivyo, wanaitakidi hivyo, au huwa muwafaqatu ashabiha, au ni kitendo chao cha kuwafikiana na hawa watu, kuwakubalia kuendana nao, ma'a bughdhiha wa ma'rifati butlaniha, pamoja na kuchukia zile ibada na kufahamu ubatilifu wake. Je, hali maana ni ipi? Bila shaka maana hapa ni hii ya pili. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwamba yu'minuna bijibti wat-taghut, alikuwa anakusudia kwamba wanawafikiana nao, pamoja na kwamba sio itikadi yao. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa sifa hawa Mayahudi na Manasara au hawa Mayahudi kwamba wanamjua Allah, yaarifunahu, au wanakijua hichi kitabu kama vile wanavyowajua wazazi wao. Yaarifunahu kama yaarifuna abaahum, kitabu chao wanakijua vizuri kabisa, sheria zao wanazijua vizuri. Kwa hiyo hii sio itikadi yao, lakini vipi imekuwa? Ni kwa sababu tu wao wamewafikiana nao, wanaendana nao. Allah akawapa hukumu ya kwamba wao wanaamini hivyo. Wao wanafanyaje? Wanaamini hivyo kwa kitendo cha kuwafikiana nao. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba ikiwa kitu wewe hukiitikadi, lakini unafanya pamoja na yule anayekiitikadia, basi hukumu yako wewe ambaye huitakidi hivyo na hukumu ya anayetakidi hivyo ni nini? Ni moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu umewafikiana naye katika matendo yake ambayo wewe unajua kabisa si ya sawa. Kwa hiyo wote hukumu yenu itakuwa ni moja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika aya hii. Kwa hiyo kama baba yako ni sufi, au ndugu zako ni masufi, wakakuvuta kwenye kwenda kuabudia makaburi, hali ya kuwa wewe ni salafi, unajua kwamba hii ibada haifai, sawa, imma hiyo ni bid'a au hiyo ni shirki, sawa, basi ukaenda ukafanya, pamoja na kwamba wewe kwenye moyo wako hukubaliani na hilo, lakini umefanya, basi jua wewe na wao hukumu yenu ni moja. Tumeona vizuri eh? Naam, sawa. Kisha akasema alkhamisa, masala ya tano, qauluhum innal kufara alladhina ya'rifuna kufrahum ahda sabila min almu'minin. Hawa Mayahudi wanasema ya kwamba makafiri wanaojua vizuri ukafiri wao, kwamba wao wameongozeka zaidi kuliko waumini, kuliko Waislamu. Haya ni maneno ya Mayahudi. Sasa kama ni maneno ya Mayahudi yako hivi, basi jueni kwamba watakuja kupatikana watu katika umma huu wa Muhammad ambao watakuja kufadhilisha mambo ya washirikina kuliko mambo ya nani? Ya Uislamu. Na hapa tunapata faida katika jamii yetu. Unaweza ukamsikia Muislamu anasema, unajua bwana, kufanya kazi na Mkristo ni bora zaidi kuliko kufanya na Muislamu. Haya maneno yapo au hayapo? Anasema hiyo. Ukimwajiri Mkristo au Myahudi au mfano wao, ni yani inakuwa raha sana kuliko kumwajiri nani? Kuliko kumwajiri Muislamu. Haya maneno yanasemwa na wanaoyasema ni akina nani? Ni hao hao Waislamu. Naudhu billahi min dhalik. Haya maneno yanafaa hayafai? Sasa utakuja kuwakuta masufi wanawafanya Waislamu masalafi kuwa Wakristo Mayahudi ni bora kuliko nani? Kuliko masalafi. Haya maneno mjawahi kuyasikia? Maneno haya yapo, na mkitaka myasikie vizuri mtayasikia kwa Yusufu Diwani. Sawa? Nadhani yeye ndio mfano wa wazi kabisa katika hili jambo, kwa sababu ana kipindi maalum kwa ajili ya hili. Sasa hizi tabia ni tabia za Mayahudi walikuwa nazo kabla, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza hapa ndani ya Qur'ani kwamba ndivyo Mayahudi walivyokuwa. Sasa kama Mayahudi walikuwa hivyo, basi watakuja kupatikana Waislamu nao watakaokuwa hivyo, na mfano wao ni hawa masufi. Asadisa, masala ya sita, wa hiya almaqsudatu bitarjama, nayo ndio makusudio ya tarjama ya mlango wetu ambao unasema Babu ma jaa anna ba'd hadhihi al-umma ya'budu awthana. Mlango umekuja kubainisha kwamba baadhi ya umma huu watakuja kuabudia mizimu. Anna hadha la budda an yujada, kwamba jambo hili lazima litakuja kupatikana fi hadhihi al-umma, katika umma huu, kama takarrara fi hadithi Abi Sa'id, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Abi Sa'id ambayo niliisoma mwanzo. Hadithi hii inasema latattabi'unna sunana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha, hakika mtafuata nyenendo za waliokuwa kabla yenu sawa kwa sawa, ambao ni Mayahudi. Kwa kama wao walifanya hivyo, basi lazima na katika umma huu watafanya. Asabia, masala ya saba, tasrihuhu biwuquiha, kuwekwa wazi kwamba jambo hili litatokea. Ani, na kusudia ibadat al-awthan, kuabudia mizimu, kuabudia watu wa makaburini. Fi hadhihi al-umma, katika umma huu, fi jumu'in kathira, katika makundi mengi katika umma wa Uislamu. Wapo makundi mengi yanaabudia makaburi, sio masufi peke yao. Sema masufi ndio tunao katika jamii zetu, lakini hadi matablighi wanaabudia makaburi, mashia wanaabudia makaburi. Alafu ukitazama, nikupeni faida moja hapa.
Hii ni
Ukiwatazama haya makundi matatu na mengineyo ambayo siyajui, sawa, tazama matablighi, tazama mashia, tazama masufi, lakini hasa hasa watazame masufi na mashia, utagundua kwamba kuna mafungamano makubwa sana kati ya hawa watu. Katika lipi? Hem, tuzungumzie mashia na masufi. Matablighi tunawajua, masufi wana alama zao ambazo ni vilemba. Hivi mshawaona? Lakini wanafunga nini? Vilemba ambazo ni alama na daraja fulani ambalo anakuwa kafikia sufi huyu. Nenda kwa mashia utakuta hivyo hivyo. Ni kweli si kweli? Nenda kwa matablighi utakuta hivyo hivyo. Ndivyo ilivyo au sivyo? Alama yao ni na katika kila kundi katika hawa wana staili maalum ya kujitambulisha katika ufungaji wa vilemba vyao. Alafu nenda kwenye makaburi yao, makaburi ya wale ambao wao wanawaona ni mawalii. Wote hawa utakuta wanafanyaje? Wameyajengea makuba wote, mashia, masufi na matablighi, wamejengea makuba, yaani umefanana na mifano mingine mengi ambayo wanafanana hawa watu katika haya mambo. Sasa mfano wa wazi katika jamii yetu sisi hii ambayo tunaishi na ambayo ndiyo imezungukwa na watu hawa ni hamasufi ambao tunaishi nao. Katika jambo zima la kuabudia makaburi kwa wao ni wazi, na bali wanalisema wazi bila wasiwasi. Kama ndugu yangu hapa amenionyesha clip moja ya shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, anaitwa shehe wa mkoa anaitwa nani? Walidi, Sheikh Walidi. Sawa? Alikuwa kwenye mnasaba, huenda nadhani ule mnasaba utakuwa ni mnasaba wa Maulidi. Ni mnasaba wa Maulidi kutokana na yale maneno ambayo kayazungumza pale unayosikia. Sawa? Mahalu shahid ni kwamba anasema hivi, Kwamba kuna mashehe wamekufa, mashehe ambao walikuwa ni watu wema, na baada ya muda mfupi tena amekufa mwingine. Kwa hiyo wamekosa faida nyingi sana kwa kufa wale mashehe. Sasa kinafanyika nini baada ya hilo? Akasema sasa tutawaombea dua hawa mashehe, lakini na sisi tutawaomba wao. Sawa? Tutafanyaje? Tutawaomba wao watuombee kwa nani? Kwa Allah. Haya sasa, huu ni ushirikina, sio ushirikina? Huku ndio kuabudia mizimu au sio kuabudia mizimu? Ndio huku kuabudia mizimu, ambapo huyu shehe wa mkoa amethibitisha kwa maneno yake kwamba wanawaabudia watu wa makaburi. Nikisema kuabudia ieleweke, kwa sababu dua ni ibada. Dua ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo ukielekeza ibada kwa asiyekuwa Allah inakuwa ni nini hiyo? Inakuwa ni shirki. Anayeombwa ni nani? Allah amefungua mlango wazi, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ikiwa waja wako watakuuliza kunako mimi, wana haja zao, wanataka wanifikishie. Sasa masahaba walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, hivi Allah tumnongoneze kwa maneno ya chini, tumsemeshe taratibu taratibu atatusikia, au tunyanyue sauti za juu kama vile nani wale, kama walokole, si ndio? Kwa sababu wao wanaona Allah yuko wapi? Mbinguni. Kwa hiyo inawezekana Allah yuko mbinguni, yuko mbali. Kwa hiyo inatakiwa tunyanyue sauti mpaka afanyeje? Atusikie. Wanamuuliza masahaba, wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akashusha aya hii, akajibu akasema, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ikiwa waja wangu watakuuliza kunako mimi, basi hakika mimi nipo karibu, siko mbali kama wanavyofikiria wao kwamba siwezi kusikia dua zao mpaka wanyanyue sauti za juu. Fa inni qarib, mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya muombaji ikiwa ataniomba. Sasa wewe Allah amekwambia muombe yeye, kwa nini wewe uende kumuomba wakaburini? Yaani uache kwenda kupata utukufu. Hivi nikupeni mfano jamani, ndio ujue kama hawa masufi wana matatizo ya akili. Sawa? Nakupeni mfano. Walillahi almathalu al'a, na Allah ana mfano wa juu zaidi. Wazi? Wewe leo hii Mama Samia, Allah muhifadhi Mama Samia, aseme hivi, mwenye shida yake basi aniletee mimi mwenyewe, nitamsikiliza. Sawa? Alafu akapatikana mtu mwingine wa katikati akasemaje, mimi na Mama Samia tupo karibu. Yani tujalie kwamba ni kweli huyo maiti, yani nataka mnielewe vizuri, tujalie kwamba ni kweli huyu maiti wanayemuomba anapokea, anafanyaje? Anafikisha. Tujalie hivyo kama wanavyoona wao. Tuje mfano sasa, mfano wa kiakili, mfano wa kiakili kabla ya kuingia kwenye dalili. Apatikane mtu mwingine wa katikati aseme mimi na Mama Samia tupo karibu, kwa hiyo kama una shida zako nipe mimi, nitakufikishia wapi? Kwa Mama Samia. Na Mama Samia amekwambia ukiwa na shida niletee mimi, nitakusikiliza.
Wewe utachagua lipi kati ya haya mawili? Utachagua kwenda kwa nani? Mama Samia. Kwa sababu huyu unayemfikishia yeye mwenyewe ana shida kama wewe. Sasa unaweza ukamtajia shida ukawa vile umemzindua hivi, sema hii nikimpelekea hii, sina mimi naweza nikakosa kosa hapa, nikakosa kitu fulani. Sasa je, kama mimi nataka nimwambie Mama Samia nataka hii nafasi aliyopo fulani nikae mimi. Sasa huyu nikimpa atafikisha hivyo? Hawezi kufikisha hivyo. Sasa huyu maiti unayemuomba akufikishie kwa Allah, yeye ana shida au hana? Sasa unamuomba anayetoa shida au unamuomba mwenye shida mwenzako akufikishie shida yako? Yaani huyu ana kazi nyingi, maanake kwanza anatakiwa afikishe za kwake, alafu ndio afikishe za nani? Zako. Lakini ukienda mwenyewe unafikisha za kwako pale mwenyewe. Hii ni dalili ya akili tu kawaida, hatujaingia kwenye dalili. Tumeelewana vizuri? Sasa hawa masufi wao wanafanyaje? Haya ndio ambayo walikuwa wanayafanya washirikina zamani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anawakataza wasiabudie masanamu, wasiabudie makaburi. Wanasema sisi hatuabudu, la na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kwamba sisi hatuabudu, sisi lengo letu tunataka wao watusogeze kwa Allah, kwa sababu wao ni vipenzi wa Allah, kwa hiyo wapo karibu na Allah. Kwa sisi tunafikisha shida zetu kwa wao vipenzi wa Allah, wao wanafikisha kwa nani? Allah. Wamefanya hivyo. Yaani hata tukitoa mfano huu wa kiakili kawaida, ni jambo halikubaliki. Pamoja na kwamba wao wamefanya hivi kwa kufananisha wafalme wa duniani na nani? Wamefanya hivi, hii shirki yao imetokamana na wao kufananisha wafalme wa duniani na nani? Na Allah. Kwamba kawaida mfalme huwa hafikiwi moja kwa moja. Ili shida zako zifike kwa mfalme, inatakiwa utafute mtu wa karibu, mwambie afanyeje, akufikishie. Hii ndio sababu ya wao kuzalisha ibada hii. Sasa Allah mwenyewe kasema niombeni mimi, hajasema waombeni nani? Waombeni waja wema wanifikishie, hajasema. Sasa wewe unachagua nini? Sasa unachokuchagua ni kitu gani? Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo tunaona upotovu wa wazi ambao wanao masufi. Nasallallahu salamata wal afia. Tunaomba Allah Subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na aongoze masufi na Waislamu wote. Naam. Athamina, masala ya nane, al-ajabu al-ujab, maajabu, maajabu ya maajabu. Khuruju man yadda'i nubuwa, watapatikana watu wenye kudai unabii. Mithlu al-Mukhtari, mfano wa al-Mukhtar. Katika mwishoni mwa zama za maswahaba alitokea mtu anaitwa al-Mukhtar, alidai unabii ma takallumihi bishahadatain, tena pamoja na kwamba huyu anayedai unabii alitamka shahada mbili, wa tasrihihi, na akaweka wazi bi annahu min hadhihi al-umma, na kwamba yeye ni katika umma huu, yani huyu anayejiita nabii. Wa anna ar-rasula haqqun, sawa, na kwamba nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni haki. Wa anna al-Qur'ana haqqun, na Qur'ani ni haki. Wa fihi, na kunapatikana katika hilo, katika yale ambayo anayaamini huyu anayedai unabii, anna Muhammadan khatamun nabiyyin, kwamba Muhammad ni nani? Ni wa mwisho wa manabii.
Wama hadha, pamoja na haya yote anayoyaamini, yusaddaqu fi hadha kullihi ma'a at-tadad alwadih, anaaminiwa pamoja na makinzano ya wazi haya. Yani mtu anaamini kwamba yeye ni katika umma wa Muhammad kwa sababu anatoa shahada ngapi? Mbili. Anatoa shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yeye anajiweka kwenye umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anaamini kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho, na wakati huo huo yeye anajiita kwamba ni nani? Ni nabii. Hivi haya hayawezi kuwa ni maswali ya kujiuliza kweli? Sasa huyu mbona anakinzana na itikadi yake? Lakini pamoja na hivyo kafatwa na watu wengi, kapata wafuasi. Kapata nani? Kapata wafuasi pamoja na haya makinzano ya wazi. Waqad kharaja al-Mukhtar fi akhir asr as-sahaba wa tabi'ahu fi'amun kathira. Huyu Mukhtar alitokea mwishoni mwa zama za masahaba na akafatwa na kundi la watu wengi sana. Hizi ni dalili za wazi ndugu zangu katika imani kwamba mtu unaweza ukambainishia hoja mpaka ukamaliza, lakini bado anafata yale yale ya kwake, yale yale ya kwake, habadiliki. Atasaa, jambo la tisa, albisharatu bi anna alhaqa la yazulu bilkulliya. Kuna bishara ya kwamba haki haiwezi kuondoka yote, kama zala fiha, kama zala fima madha, kama vile ilivyoondoka katika zama zilizotangulia. Kama zala fima madha, kama ilivyoondoka katika zama zilizotangulia. Katika Mayahudi na Manasara dini yao iliporomoka kabisa, ikaharibika haribika, ikaisha. Na zama ambazo zimetangulia ilikuwa hivyo. Bal la tazalu alayhi taifa, haitoacha kubakia kundi ambalo litakuwa lina ilingania dini ya haki. Al-ashira, masala ya 10, al-ayatul uzma, kuna dalili kubwa annahum ma qillatihim, kwamba hili kundi la hawa watu watakulingania dawa ya haki pamoja na uchache wao, la yadhurruhum, hatowadhuru man khadhalahum, yule atakayewasaliti, wala man khalafahum, wala atakayekhalifiana nao, hakuna atakayewadhuru. Hii ni dalili kubwa sana. Kwa hiyo hata watu waharibike kiasi gani, bado kundi hili litaendelea kuwepo likilingania dawa ya haki. Alhadiyata ashara, inna dhalika sharta ila qiyami saa. Masala ya 11 kwamba hilo ni sharti mpaka kisimame kiyama. Ina maana kwamba kama hadithi ilivyosema, hatta yatia amrullahi tabaraka wa taala, wataendelea kupatikana hawa watu mpaka kitakapokuja amri ya Allah, na hichi ndio kiama cha wao kufa. Yani kule kufa kwao ndio kiama chenyewe. Athaniyata ashar, masala ya 12, ma fihi min alayati alazima, hapa kunapatikana alama kubwa kubwa. Minha, miongoni mwazo, ma fihi min alayat, hapa kunapatikana alama alazima kubwa. Minha, miongoni mwazo, ikhbaruhu bi anna Allaha zawa lahu, kuhabarisha kwake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkusanyia mtume almasharika walmaghariba, pande za mashariki na magharibi. Wa akhbara bimaana dhalik, na akakhabarisha kwa yale ambayo yanaingia katika maana ya kusema hivyo. Fawaqa'a kama akhbara, ikatokea kama mtume alivyohabarisha. Hii ni alama kubwa sana, inaonyesha kweli huyu mtume Muhammad ni mtume wa ukweli, na kweli hii ni dini ya nini? Ya haki. Bikhilafi aljanubi Washamal, tofauti na upande wa kaskazini na upande wa kusini, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikusanyiwa mashariki na nini na magharibi, na akaoneshwa kwamba umma wake utafika katika pande zote hizo za mashariki na magharibi, na utapatikana ukombozi wa miji, itakuwa chini ya utawala wa Kiislamu, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapewa zile hazina za falme mbili, falme ya Kisra na falme ya Kaisar, na zile mali zao ambazo ni adhahab wal fidda. Zote hizi umma wake utakuja kumiliki, na ndivyo ilivyotokea, ndivyo ilivyotokea. Bikhilafi aljanubi washamal, tofauti kabisa na pande za kusini na kaskazini. Hapa haikuwa hivyo. Futuhat, ukombozi wa miji ulijazwa katika upande wa mashariki na magharibi, lakini tofauti na upande wa kaskazini na kusini. Wa ikhbaruhu bi annahu u'tiya al-kanzain, na akakhabarisha Mtume Muhammad sallam alipewa hazina mbili ambayo ni adh-dhahab wal-fidda. Wa ikhbaruhu bi ijabati da'watihi li ummatihi fi ithnatayn, na akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekhabarisha juu ya kujibiwa dua yake katika mambo mawili. Mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni wa inni a'taituka li ummatika, hakika mimi nitakupa kwa ajili ya umma wako, alla uhlikakum bisanatin amma, kwamba sintokuangamizeni kwa balaa la njaa, balaa la njaa la pamoja, kwamba wote mkafa kwa balaa la njaa. Wa alla usallitu alaihim aduwan min siwa anfusihim, na kwamba Mtume alijibiwa tena maombi ya kwamba yeye hatosalitishiwa adui atakayetoka nje ya Waislamu. Fayastabiha baidhatahum, akawa ni sababu ya adui huyu kuwaangamiza Waislamu wote. Wala ujtama alaihim man biaqtariha, hata kama watakusanyika maadui wakawazunguka hawa Waislamu dunia nzima, hawatoweza kuwamaliza wote. Sawa? Naam. Kisha akasema wa ikhbaruhu bi annahu muni'a athalitha, na akakhabarisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataliwa jambo la tatu. Na hilo la tatu ni Waislamu wao kwa wao kusalitiana na kuuana wao kwa wao, kusalitiana na kuuana wao kwa wao. Naam. Wa ikhbaruhu biwuqu'i sayf, na akakhabarisha Mtume kwamba itakuja kutokea vita. Wa annahu la yurfa'u idha waqa'a, na kwamba vita hii ikitokea haitosimama tena, kama ilivyotokea katika zama za Uthman ibn Affan. Baada ya kutokea basi ndio mpaka leo Waislamu wanafanyaje? Wanauana, wanauana wao kwa wao mpaka leo. Hiyo vita haitosima, haitoisha, isipokuwa inakuwa inapoa, inapoa, afu inafanyaje? Afu inaibuka. Wa annahu la yurfa'u idha waqa'a, haito ondosha vita hiyo itakapotokea. Hizi zote ni dalili za kuonesha ukweli wa nani? Wa unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yote haya aliyasema kabla hayajatokea na yametokea. Wa ikhbaruhu biihlaki ba'dihim ba'dha, na akatoa habari kwamba Waislamu watauana wao kwa wao, na hili jambo lipo na limetokea. Wasabi'i ba'dihim ba'dha, na watatekana wao kwa wao. Wa khawfihi ala a'immatin min al-a'immati al-mudhillin, na hofu yake Mtume, hofu ya Mtume ala a'immatin min al-a'imma, juu ya maimamu min al-a'immati al-mudhillin, katika maimamu wenye kupoteza watu, maimamu wenye kupoteza Watu kama tulivyoona mfano. Na ukiingia ukiona kwenye mitandao utakuta kuna watu wengi ambao wamepewa nafasi kuwasemesha watu, yani Waislamu, alafu nafasi zile wanazitumia vibaya. Yani wewe kama ni imamu, ni kiongozi, ni shekhe, ni dai, watu wamekuchagua, wameridhika usimame mbele yao, tena wametoa muda wao wakusikilize, basi ni kwa sababu wao wanakuamini na wanataka wewe uwafundishe dini. Lakini bil asaf ashadid wanatumia fursa hizi, badala ya kuongoza watu wanafanyaje? Wanawapoteza watu kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Na haya yako wazi sana kwa mashehe wa kisufi, yako wazi sana kwa mashehe gani? Mashehe wa kisufi ni mfano wa wazi sana katika mashehe wa kisufi, katika mfano wa maimamu wa dini au viongozi wa dini wanaopoteza watu. Mfano wa wazi kabisa ukiutaka, watazame mashehe wa kisufi, utakuta wanadanganya sana Waislamu. Kwa hili jambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alilisema na akawa analiofia. Hapa juzi kuna shehe mmoja amezungumza katika hadhara ya Mama Samia Rais, Allah msimamie na muongoze. Kuna shehe kapewa nafasi pale kuzungumza, na mbele yake kulikuwa kuna viongozi mbalimbali wa serikali na Waislamu mbalimbali. Sasa badala awape watu, amsaidie Rais Samia kwa nafasi yake aliyopewa kuzungumzia mambo yatakayojenga na kuleta maslahi katika raia na nchi, yeye anaenda kupotosha dini aliyonayo, dini ambayo imempa nafasi hiyo aliyonayo. Yani maanake bila dini, bila uo shekhe, asingepewa hiyo nafasi. Sasa hiyo dini ambayo imemnyanyua ikampa nafasi, ndio hiyo hiyo anaiharibu kwa kuzungumza mambo ambayo hayamo katika dini. Sasa huyu shekhe chokifanya, yeye alitetea au alithibitisha tukio la ukimbizaji mwenge ndani ya Qur'an, kwamba hili jambo la kukimbiza mwenge lipo ndani ya Qur'ani. Naudhu billahi min dhalik. Lakini pia akatoa ushahidi kwa hadithi na vitendo vya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba na wao jambo hili kwa wao lilifanyika. Huyu anayezungumza hivi ni nani? Ni shekhe, tena ni shekhe wa mkoa. Hapa nyuma nimetoka kumzungumzia shekhe wa mkoa wa Kisufi ambaye naye anawathibitishia watu ibada ya kuabudia nini? Makaburi. Hatujafika mbali, tumekutana na shehe mwingine naye ni wa mkoa, anawathibitishia watu kwamba kumbe kwenye dini kuna ibada inayoitwa kukimbiza mwenge, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameithibitisha ndani ya Qur'ani. Huyu ni shehe wa Kisufi. Sasa huyu anazungumza hivyo na anatumia dalili ya maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale anaowaambia kwa sababu wanamwamini yeye ni shekhe, wanayapokea yale kama anavyoyasema. Sasa je, anakuwa Amewafanyia uadilifu au kawafanyia dhulma? Wamewafanyia dhulma, kwa sababu ukiangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye hawezi kudanganya watu katika dini hii, lakini pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimwekea vitisho vikubwa ndani ya Qur'an, vitisho vikubwa. Akasema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anamsemesha kwa vitisho, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau kama huyu mtume Muhammad atatusemea sisi, atamsemea Allah maneno ambayo Allah hajasema, la akhadhna minhu bil yamin, Allah atamkamata mkamato mkali wa adhabu. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha atamkata mshipa wa uhai, mshipa wa fahamu, maana atamwangamiza, atamuondoa uhai. Na anayezungumziwa, anayesemeshwa hapa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hatutarajii kwamba yeye anaweza na wala haiwezekani kwa Mtume Muhammad akadanganya watu. Sasa anakuja kutokea mtu aliyepewa nafasi ya ushekhe akatangulizwa mbele na watu kwa kumwamini, wakitegemea kwamba atawafundisha yale ambayo yamempa nafasi katika dini, anapoteza watu. Hii ni jambo baya sana, na ndio jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelizungumza hapa katika haya maneno kwamba analihofia sana kwa mashehe na maimamu wa sampuli kama hizi ambazo watakuja kupoteza watu. Nasallallahu salamata wal afia. Wa ikhbaruhu bidhuhuri almutanabbiin, na pia Mtume akatoa habari kwamba watakuja kudhihiri watu watakaojipa unabii fi hadhihi al-umma, katika umma huu watakaojiita manabii. Wapo watu walishai kujiita manabii Tanzania hapa, nadhani nyinyi mnakumbuka eh? Siku nitoa sijui nani Nabii Isa, sijui Nabii Isa eh? Almuhimu Nabii Isa akaanza kusema kwamba Wakristo ndio wako sawa kwa sababu wao ndio wanamfuata Isa. Basi alimuhimu kwamba kana kwamba yule mtu akili zake zilikuwa haziko sawa. Huyo Nabii Tito chana naye, huyo mwenda wazimu, wala hawezi kumtolea mfano. Sawa? Tunamzungumzia huyu ambaye alikuwa anajiita Nabii Isa. Sawa? Ehe. Mara sijui katubia kaomba msamaha Waislamu, subhana malikin nas. Na pamoja na haya huyo mtu alikuwa na watu tayari wanamkubali, alikuwa na maswahaba, si ndivyo? Sio kwamba ninakuchekesheni, ili jambo limetokea Tanzania hii. Naam? Nasikia mzee wetu anasema bado yupo huyo mtu na ana maswahaba, na maswahaba nao. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo haya mambo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyasema yatakuja kutokea, na kweli yametokea kama mlivyosikia. Wa ikhbaruhu bibaqa'i ta'ifa, pia Mtume akahabarisha kwamba litabakia kundi almansura ambalo litakuwa limenusuriwa, Allah atalipa ulinzi, kwa sababu hilo kundi kazi yake ni kubainisha haki. Hivi kuulizwa kundi hilo ni kundi gani, utasemaje? Hamna zaidi ya masalafi, hakuna zaidi ya masalafi. Ukisema sio masalafi, basi njoo na dalili, njoo na dalili kwamba sio masalafi ni masufi, njoo na dalili. Naam. Wa kullu hadha waqi'un, na yote haya ni mambo ambayo yametokea, yapo, kama akhbara, kama alivyohabarisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma anna kulla wahidatin minha, Pamoja na kwamba kila moja katika haya yote ambayo Mtume kayasema, abadu ma yakunu fil uqul, yako mbali sana na akili za watu kuona kama yanawezekana, lakini yametokea. Athalithata ashara, masala ya 13, hasru alkhawfa ala a'immatin min al-a'immati almudhillin. Mtume ameifunga hofu yake akasema innama wa innama, innama yufidu alhasr, innama hii inafidisha kufunga jambo kwamba si vinginevyo, yani sio kingine chochote isipokuwa ninachofia ala ummati, ninahofia juu ya umma wangu, min al-a'immati almudhillin, juu ya viongozi wenye kupoteza watu. Na tulisema kwamba al-aimma hapa wanaingia al-ulama, wanachuoni waliosoma dini, wal umara, na viongozi wenye mamlaka, wal ubad, na watu ambao ni wenye kufanya ibada sana. Watu ni hawa wote ni watu ambao jamii ikiwatazama inawaona ni watu ambao ni wema na ni watu ambao wanasikilizwa, wakizungumza wanafatwa. Hawa ndio ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaogopea sana umma wake, kwa sababu watakuja kupoteza watu. Arabi'ata ashar, masala ya 14, at-tanbihu ala maana ibadati al-awthan, uzinduzi juu ya maana ya kuabudia mizimu. Tumeona kwamba kuabudia mizimu ni kufanyaje? Ni kuabudia mashaitani, kuabudia watu wa makaburini, na mifano tumeiona hapa. Nasallallahu salamata wal afia. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Inshallah katika darasa ijayo tutakuja kuzungumzia uchawi, babu ma jaa fi sihri.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.